Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga, wengi wananifahamu hivyo. Na kukumbusha tu kama hauja subscribe basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote. Natumaini kwamba faraja yako leo kufahamu tuko na nani kwenye interview ya leo. Niko na faza wangu wa faida gwiji, mimi namuita mwenye sanaa yake anafahamika kama Kingwendu Ngwenduline. Utataka kufahamu mengi kupitia yeye, sasa karibia hapa. Mambo vipi kiongozi?
Eh bwana Telebes kasema na komplandele niko vizuri.
Kwanza shikamoo kabisa.
Mali haba mwanangu.
Kiongozi bwana, leo tumekuja kwako, kuna vitu vingi sana ambavyo tulitamani kuzungumza na wewe, lakini kwa hili dogo ambalo tunalianzia, kampeni ya mwaka 2020 kwa upande wako unaiangalia vipi?
Kampeni mwaka 2020, kwa sababu vyombo vya habari wingi wamesema kwamba inatakiwa iwe ya amani na upendo ili tudumishe amani yetu ya Tanzania. Kwa mimi nategemea kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa amani na upendo usiokuwa na problema. Naona bwana. Na mimi naomba sana iwe hivyo. Kwa sababu uchaguzi wa miaka mingi iliyopita kidogo ulikuwa na pro nini mara hivi sio watu wanauana mara na nini. Lakini viongozi wengi wanasema bwana, uchaguzi wa mwaka huu lazima uwe na amani na upendo ili tuchague vizuri na hutakiwi kuwa na rushwa. Umeona bwana? Kwa mimi naamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa amani na upendo kwa kweli.
Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao tunasema mtangazania wa chama cha CUF.
Yes.
Inafahamika hivyo.
Ni kweli eh.
Lakini tukizungumza watu ambao wamejitoa kihamasa na si kwa kushawishiwa, ni wewe.
Ni kweli.
Mwaka 2015 uliingia kwenye uchaguzi na mwaka 2020 unataka umetia nia kuingia kwenye uchaguzi.
Ndio.
Tuzungumzie kwa watu ambao sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wanatamani kuingia kwenye uchaguzi. Ni kweli wanaingia kwa sababu wana vigezo vya kuongoza au wanaingia kutokana na kutaka maslahi?
Sio kwa maslahi. Wasanii wengi wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge ama udiwani, wasanii wengi sasa hivi sio kama kusema labda wanataka umaarufu zaidi, hapana. Mtu amejipanga mwenyewe kwamba mimi najiona kwamba nafaa kuwa kiongozi na nafaa kuongoza labda katika wilaya ya Ilala ama wilaya ya Kisarawe ama wilaya ya Segerea ama wilaya yoyote, isipokuwa msanii kwanza najiangalia, je, nina uwezo?
Tumzungumzie sasa rafiki yako nahisi Steve Nyerere, kweli ana uwezo ule wa kuongoza jimbo lake?
Steve uwezo anao.
Anao.
Steve, unajua watu wengi wanamwangalia kama Steve labda mchekeshaji, lakini Steve ana discipline, Steve ana hekima na busara, Steve ana uwezo wa kuongoza ile wilaya ya Iringa. Ni mkoa wa Iringa.
Lakini sasa anagombania katika chama tofauti na wewe, unamsupport katika hilo?
Kwa sababu kila mtu anachagua anachokipenda. Wewe Simba, mimi Yanga. Sawa, japo nimefungwa bao 4. Yote maisha. Cheka, sawa kucheka, nimeumia sana. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha Steve atoke CCM aje CUF ama aje ACT. Au sio bwana? Kwa hiyo inategemea na chaguo la mtu. Mimi tangu long time nimeamua kuchagua niwe CUF na ndio chama changu. Au sio bwana? Kwa hiyo huwezi ukanibadilisha. Labda mimi mwenyewe tu niamue kubadilika, lakini huwezi Na siwezi kumbadilisha Steve Nyerere atoke kule CCM aje huku.
kubadilisha.
Siwezi jua yeye amelenga nini kuwa CCM, na wewe huwezi jua mimi nimelenga nini kuwa CUF. Unaona bwana? Lakini kila mtu ana chaguo lake.
Sawa. Tuzungumzie kwenye tasnia yako ya sanaa kidogo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameanza kuigiza muda sana.
Ndio.
Ukianza kuzungumzia tunaweza kusema kwenye miaka ya 1990 mwishoni mpaka mwaka 2000 pale ndio umaarufu ulipoanza kukujia mkubwa, watu kukufahamu.
Ndio.
Tuzungumze, unamkumbuka nani sasa hivi kwenye tasnia ya comedy ukisema huyu mwenzangu nilikuwa nafurahi sana kipindi anaigiza?
Kweli kwa kweli kabisa mimi namkumbuka hapa katika tasnia ya comedy ni kwamba kama ingelikuwa iko hai huyo ndo ningelikuwa naye kwamba najua huyu yuko vizuri sana, marehemu Mzee Majuto.
Marehemu Mzee Majuto.
Ehe.
Kipi ambacho unakikumbuka, labda hata neno moja la alikuambia unahisi hili bado halinitoki, ilikuwa labda kwenye location au mazingira mengine?
Kuna neno moja mzee aliniambia Kuna kipindi fulani mzee aliamua kustaafu yeye kama mimi ninastaafu, shakuwa mtu mzima, au sio bwana? Mimi nikamsupport, ni kweli ukifikia umri unabidi ustaafu, sawa. Lakini siku ya siku akanitafuta tena. Akanambia, mwanangu Kingwendu, japo nimestaafu sana, lakini naona maisha hayaendi. Mimi nina familia nyumbani.
Ndio.
Watoto wadogo wadogo, acha na wale wakubwa nilitegemea, lakini sasa hivi ameoa mke mdogo Vingunguti hapo. Amezaa watoto watatu. Lakini maisha hayaendi, afu hata ule maarufu wangu wa zamani Mzee Majuto haupo tena, watu washanisahau. Lakini mimi Kingwendu nataka nirudi tena kwenye sanaa, nisimame pale pale. Nikamwambia sawa mzee wangu usijali. Kwa hiyo nikamkaribisha tena kwenye sanaa mzee, nikaanza kumintroduce tena upya. Umeona eh? Ndo ni tukapata kazi kwa nani pale GMC.
Ndio James.
GMC kuna movie kama 5 hivi tukapewa. Unaona bwana? Kwa hiyo nikaanza nao yule mzee fresh, akaanza kurudi tena kwenye chati. Halafu nikafanya mpango nikampeleka kwa mshikaji mmoja anamuita Aliliami.
Aliliami.
Aliliami alitengeneza movie sana zile za Inye. Tukusanya wasanii wengi tofauti tofauti maarufu hapa Tanzania. Tukatengeneza ile filamu inaitwa Inye. Unaona bwana? Kukaa pale Aliliami akaona mzee ni mtunzi na mchezaji mzuri, akampa majukumu ya kutunga filamu zake zote karibu 300 na ushenzi. Akawa anamlipa hela nzuri. Pale sasa mzee Majuto akaanza kuonekana vizuri zaidi, yani hiyo finali uzeeni, wakamuona Bakhresa, matangazo ya Airtel na marehemu Sharo Milionea. Naona bwana akawa tayari kule uko vizuri. Naona. Kwa hiyo mzee akanishukuru akasema, mwanangu uko vizuri. Sababu nilikuwa nishastaafu na hali ikawa iko ngumu, lakini sasa hivi umenirudisha tena kule, tayari nimeonekana upya zaidi ya pale
ambapo zamani alikuwa. Tuzungumze hapo kwa marehemu Sharobaro. Tukizungumzia wasanii ambao walikuwa wakifanya muziki lakini pia vile vile ni waigizaji, wewe ni miongoni mwa ngoma ambazo tukizisikiliza lakini mpaka leo bado inafanya vizuri ni Mapepe.
Yes.
Ile ngoma ilikuwa sio watoto wadogo, sio watu wazima walikuwa wakiipenda. Na marehemu Sharobaro naye pia alitoa ngoma zake zikapendwa sana. Unaweza kuniambia wasanii wa zamani walikuwa, yani wa miaka yenu nyinyi au kipindi cha katikati, mlikuwa mna uwezo, yani uwezo zaidi ya mmoja, sababu wewe unaonekana unajua kuimba, unaonekana unajua kuigiza, unasimama pati zote. Wapi ambapo mlifeli nyinyi ambao mlikuwa mnajua kuimba lakini pia vile vile mnajua kuigiza? Wapi mlifeli mpaka sasa hivi mziki ya muimbi au baada ya kuondoka Sharo tena mkaona bora na huku tuache tusimame sehemu moja?
Labda hilo swala unisemee mimi kama mimi, so wengi ukisema wapi mmeshindwa kuimba na nini, hapana. Niulize mimi, umeshindwa wapi kuimba au umekwama wapi?
Tuzungumzie kwako, umeshindwa wapi au umekwama wapi?
Hizi very nice. Mimi bwana, sio kama nimeshindwa kuimba. Ila nikwambie tu kweli, fani yangu mimi ni mwigizaji, fani yangu mimi ni mchekeshaji, fani yangu mimi ni comedian. Kwenye kuimba kule mimi nabahatisha. Na bwana, kama ni kuimba hata Diamond asingeniweza kwa sababu Diamond amekuja nyuma yangu mimi, amekuta niko kwenye sanaa ya kuigiza. Lakini pia amekuta Mapepe na imbo, lakini Diamond bado hajatoka. Ama Harmonize amekuja tu juzi, tuachane na Harmonize. Hata Alikiba mwenyewe.
Alikiba alikuwa hakuwezi kama ungekuwa anaimba.
Alikiba amependa CD zangu, alikuwa anaangalia kabla hata hajaanza kuimba, tangu kadogodogo kale katoto. Umeelewa? Sasa nikasema ni dili kwenye kuimba, ningelikuwa niko juu zaidi, isipokuwa mimi sio mtunzi wala sio mwimbaji, lakini mimi nadili na comedy. Kwenye kuimba kule nabahatisha, kama kuna nyimbo fulani basi watu wataipenda. Anyway, naimba tena nyingine watu wakiipenda. Anyway, unaona? Kwa hiyo mimi si mwimbaji.
Okay.
Ila najua kuimba na naweza kutunga nyimbo nzuri na nikaandika nyimbo ikaeleweka. Ndio maana sasa hivi nakwambia kwamba nina mpango wa kufanya featuring na Diamond Platnumz.
Nani?
Diamond Platnumz.
Ndio wanakuja wewe sasa hivi.
Ne. Piga na featuring moja.
Bwana, tumesikia hapa Kingwendu ana featuring yake na Diamond Platnumz. Mimi wewe kwenye game unafahamika sana na sasa hivi tumeona moja ya promo ambazo umezipata ni kufanya kazi EFM. Unazungumziaje kuwa ni mfanyakazi mmojawapo wa kampuni ya ETV?
Najisikia raha sana nikizungumzia katika mtangazaji kuwa pale EFM, na kuna EFM alafu kuna TVE. Na nasema niko EFM. Najisikia burudani sana, najisikia faraja sana kwa sababu kwanza nasikika na Watanzania. Halafu Watanzania pia wana respect kutokana na mimi kuwa pale. Unaona, kwa sababu nawapa vilonje.
Na wapo na raha duniani. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi na respect sana kujisikia raha duniani.
Lakini kuna watu wanadadisi kwamba nyinyi bwana mjapitia, mjasoma uandishi wa habari na nini, vipi nyinyi bwana mnakuwa katika kipengele hicho? Wewe unawaambiaje kwamba sisi tumepata vigezo gani mpaka tukapata nafasi ya kufanya kazi pale?
Nasemaje kama wao, sisi tumepita pita tu, hatuna lolote, waje wamuulize mwajiri wetu.
Ndio.
Sisi tuna vyeti vyetu. Tumepitia sisi waandishi wa habari. Tumesomea uandishi wa habari na tumesomea utangazaji.
Ndio. Ndio.
Tuna document na tuna certificate za utangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo waje kumuuliza mwajiri wetu.
Ushahidi uko mbele kabisa.
Mheshimiwa Machizo Fashion.
Ndio.
Wamuulize bwana wao hao wako vipi?
Okay. Kingwendu ana radha zake zile za hello hello, mnakuwa mnazisikia, labda ulikuwa mtoto, labda ulikuwa hujawahi kumuona katika mazingira ya kawaida. Leo tuko naye Gen X hapa, unaweza kuenjoy kile ambacho. Toa kionjo kidogo tu uambie mashabiki bwana, mimi ndio yule Kingwendu.
Ila kwa kweli mimi ndio yule Kingwendu. Hello hello. Nimewalambisha makamasi watoto hello hello wala zao. Na pia nikawapeleka watoto midomo pembeni. Hello. Habari ndio hiyo. Haja kubwa ni starehe. Tulia kwa raha zako. Ukiwa chooni unatulia kimya. Unawaza maisha. Huku unashusha mabomu kwamba umeshiba kwa raha zako. Vibaya kutema mate chooni utapata mafindofindo ya matoses. Habari ndio hiyo. Hello. Haja kubwa ni starehe na haja ndogo ni burudani.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Mimi nakukumbusha tu kila mtu huwa ana enjoy pale ambapo anaona sahihi yeye kuenjoy. Sisi tuna enjoy na baba yetu hapa Gwiji, anafahamika kama Kingwendu. Kiongozi, una mitandao ya kijamii ambayo unaitumia katika Instagram, Facebook, huko unaweza kushare na wadau pia.
Okay, sasa labda tu washabiki wangu, labda niwaambie washabiki wangu bwana, kuna wezi wa akaunti zangu. Juzi kati tu hapa, juzi tu, ina siku ya tatu leo nimepoteza simu. Nimepoteza simu nikafight ili kurudisha zile laini zangu. Nimerudisha laini zangu, nikarudisha na ile email yangu. Sasa basi kwenye Instagram Kingwendu OG nilisahau nani password.
Basi.
Sasa kila nikiingia kule kuitafuta Kingwendu OG, kumbe kuna watu tayari washadaki. Umeona, washaniibia kule.
Ndio.
Wanatumia wao Kingwendu OG na ina K16 inakimbiza.
Inakimbiza.
Sasa okay, anyway, nimewaachia, na kama nimewaachia msiitumie hiyo Kingwendu OG kuanzia leo. Msiitumie Instagram Kingwendu OG. Hiyo kuna mwizi kashaniibia. Yule yule kashaiba hiyo.
Ndio.
Sasa nimeibadilisha, nimefungua Instagram mpya. Naitwa Kingwendu Mkali Wao.
Mkali wao.
Kingwendu Mkali Wao.
Mkali wao.
Ingia Instagram, andika Kingwendu Mkali Wao. Hiyo ndo Kingwendu Mkali Wao, ndo Instagram yangu mpya sasa hivi.
Wakifika pale watakuta picha zako tayari.
Ukifika kwenye Kingwendu Mkali Wao utakuta picha zangu pale kila kitu. Sasa wao wanapenda kuibaiba huko. Sasa hii hapa siwezi kupoteza network. Yaani siwezi kupoteza zile namba zangu za siri. Tayari ziko kichwani mwangu na naziandika kwenye diary na kila kitu.
Ndio.
Kingwendu Mkali Wao Instagram. Kingwendu Mkali Wao.
Mkali wao. Asante sana.
Waambie na ndugu zako na jirani zako wote, jamani, Kingwendu sasa hivi kule Kingwendu OG hayupo. Ukimwona Kingwendu OG yule kule mwingine mbabaishaji sio mwenyewe.
Ndio.
Kingwendu Mkali Wao ndo mimi.
Okay. Anaitwa Kingwendu mkali wao.
Mkali Wao.
So Kingwendu tena OG kashaitoa. Yaani Kingwendu mkali wao. Mimi nakukumbusha pia na sisi YouTube tunatumia kama Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga, ukinifuata Instagram natumia kama CWJTZ. Leo nilikuwa na babangu wa faida Mr. Kingwendu, Kingwendu lile anajiita Kingwendu mkali wao. Tunashukuru sana. Nyuma na pia ni mbunge mtarajiwa Kisarawe.
Mbunge mtarajiwa, mbunge mtarajiwa Kisarawe.
Asante sana.
Lakini sio Kisarawe.
Wapi tena?
Sasa hivi niko Ilala. 2020 niko Ilala, nagombania pale Ilala na Azadi Zungu.
Pale Hassan Zungu yupo pale.
Namjua.
Lakini bala lake si unajua.
Nalijua sana, kitu tutapambana tu.
Afu nilisikia bwana ni pale iliungua moto, mbunge wewe ukaenda pale kuangalia.
Bwana, nikaenda pale nikaangalia na nikatoa kidogo msaada magodoro na nini kama kawaida.
Ndio jambo zuri ambalo linahitajika.
Islamiki pale iliungua moto ile bwana. Anyway, yote maisha.
Yeah.
Nawapa pole sana ndugu zetu, lakini wawe na subira, wawe wavumilivu.
Okay. Okay. Maisha yanaendelea. Hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tena na tena usisahau ku subscribe. Nilikwambia tu nyuma ya kamera yuko rafiki yangu anaitwa Mr. Kitori. Huyu ndio kameramani wangu bana, anafanya vizuri sana na anafanya hizi shughuli zinakuwa zinaendelea kila muda, kila wakati.
Usisahau kusubscribe. Kama hauja subscribe, please subscribe ili mradi uwe rafiki wetu wa faida. Kufanya Gen X ifike hapo ambapo tunahitaji kufika. Mpaka ukimuona gwiji legendary mzee wa tasnia yake, Kingwendu mkali wao ameweza Kingwendu mkali wao ameweza kufanya hivyo, wewe unashindwa nini?
Kingwendu.
Subscribe.
Yes. Ukienda kule kwenye email kama kawaida, unaandika ngwendu ngwendulile@.com. Kwa raha zetu unapata la duniani.
Bana, tunamaliza hivyo kwa sababu radha itakuwa haishi hapa. Na ngoma.
Bana, Mungu Baba tusaidie, tushike mkono tusonge. Sisi Afrika tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Mungu Baba tusaidie, we tushike mkono tusonge. Basi wa Tanzania nasi tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Maneno tuombe, tupige magoti. Jamani, corona ipo. Ile imepungua kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Tusisahau kuomba, tupige magoti tuombe kwa laza wa Tanzania. Tusijisahau. Tupige nyungu kama kawaida. Corona bwege tu maisha haya hapa. Heno heno asante.
Bwana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.